Michongo TV.
Kazi imekushinda. Haiwezekani. Na hapa mmeweka awamu zote, si ndio? Yaani wewe awamu kutoka mwezi wa 12 mwezi wa 15 na kila mwisho wa mwezi unakinga mshahara. Sema yaani kama wewe unapata mshahara kila mwisho wa mwezi, lakini toka Disemba mpaka leo umeuza 15 na hakuna aliyekuchukulia hatua yoyote ile. Haiwezekani. Kwa nini? Hebu tuambie. Tatizo ni nini? Hata kama ungeuza ngapi, 22 leo ni kidogo. Yaani wewe idadi yako uliyopewa
264.
ulipata 264. Kweli unauza vitambulisho 15? Are you serious? Kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Hivi na kweli kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya mlikaa mkayapitia haya? Hivi mnajua wimbo wa kuimba sasa hivi? Mtendaji, hivi kweli Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, miezi mitano. Ukichanganya ya mwezi wa 12 nusu yake ni miezi mitano, umeuza vitambulisho 22. Mkurugenzi aandikiwe barua ya kujieleza ni kwa nini aendelee kuwa mtendaji kwa kushindwa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais.
Sawa mheshimiwa.
Aandikiwe barua na mimi nipate nakala.
Sawa sawa.
Haya, huyu hapa 30 Igandu. Yaani kimfupi wale wote ambao vitambulisho vyao wameuza chini ya nusu waandikiwe barua ya kujieleza.
Sawa sawa.
Watendaji wa kata wote waliotoa kwa wajasiriamali vitambulisho chini ya nusu ya vile walivyopewa apewe barua ya kujieleza kwa nini ameshindwa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Na nakala mimi nipate, na katibu tawala apate nakala iende kwenye mafaili ya kila mmoja.
Sawa sawa mheshimiwa.
Vivyo hivyo aandikiwe katibu tarafa ambaye ile nusu hajafikisha, anaandikiwa barua kwa nini asichukuliwe hatua kwa kutotekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Nafikiri hii tumeelewana.
Sawa mheshimiwa.
Na katibu tawala wewe sasa amwandikie mkurugenzi maelezo kwa nini hajafikisha nusu ya vitambulisho. Juzi tulikuwa wote mulielezwa kwamba zoezi la vitambulisho ni la sisi wote, sio jamani? Kwamba halimuhusu DC peke yake, ni pamoja na nani? Na mkurugenzi. Na nipate nakala. La pili, nawaomba kuanzia sasa makundi ya wafanyabiashara katika mkoa wetu au katika Tanzania yanaangukia kwenye maeneo haya mawili. Kundi la kwanza linaangukia kwa wale ambao mitaji yao inazidi milioni ngapi? Milioni 4, ambao atakuwa na TIN namba, atalipa TRA, ana leseni, ndio ana hizo za kwenu service charge na vitu vingine. Hata kama mtaji wako uko chini ya milioni 4, lakini kama ana TIN namba na service hiyo anabaki huko huko. Kundi la pili ni la wajasiriamali ambao mitaji yao haizidi milioni ngapi? Milioni 4. Anaweza kuwa yuko ndani ya soko ambalo wewe mkurugenzi umempa meza. Anaweza kuwa ni yule anayetembea na kikapu kichwani. Anaweza kuwa anauza samaki, anaweza kuwa anauza matunda. Yeyote ambaye mtaji wake ukiwaangalia hauzidi milioni 4 anapewa kitambulisho 20,000. Tukienda hivyo hakuna atakayebaki bila kulipa, kuchangia mapato katika nchi. Na ubunifu wa Mheshimiwa Rais ulikuwa na madhumuni makubwa kama matatu. Dhumuni la kwanza ilikuwa ni kuwasaidia hawa wajasiriamali ambao wamekuwa wakihangaika, wanazunguka, wanasumbuliwa, kwamba wapate vitambulisho ambavyo wanaweza kufanya kazi biashara zao mahala popote bila kusumbuliwa pala ambapo pameruhusiwa. Lakini dhumuni la pili ilikuwa ni kuongeza wigo wa walipa kodi. Tulipopewa vile vitambulisho mwezi wa 12 Walitegemea ile estimate ilionyesha kwamba kuna wajasiriamali zaidi ya milioni 1.8 ambao walikuwa hawajulikani. Kwa hiyo tukiwakusanya wale, umeongeza tax base ya walipa kodi. Na tatu, kishaongeza hiyo, maana kuongeza nini? Umeongeza mapato. Juzi tupo kwa Dar es Salaam, imeonekana tayari hawa wajasiriamali kwa hela ambazo zilikuwa zimekusanywa, zimesambazwa vitambulisho, tayari bilioni 20 zimepatikana. 20 bilioni ambazo huko nyuma zilikuwa hazipo. Kwa hiyo maana yake nini? Ni kwamba sisi kama halmashauri hivi vyanzo ambavyo viko chini ya milioni 4 sio vyetu tena, imeshachukua kwa ubunifu wa Mheshimiwa Rais. Sisi tujiongeze, tutafute vingine, na vipo vingi kama Chamwino mnavyo, yani kede kede hamjavitumia tu. Hapa mjambo,
Salama bwana.
kitambulisho nacho kwa nini huna? Kwa mtu yeyote ambaye kipato chake, mtaji wake, mtaji uko chini ya milioni 4, hauzidi milioni 4.
Tumepokea maelekezo, tutasimamia
Lakini la pili, kama wewe unafanya biashara ndani ya soko, unamenya njegere, haya maganda ni uchafu, lazima yatafutiwe mahali pa kwenda.
Tulia kwanza, sikiliza maagizo.
Ninachosema, wale wote ambao wanafanya ndani ya soko humu, mnatumia hizi meza, kuna uchafu unazalishwa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Uchafu ni lazima muusimamie. Mwenyekiti yuko hapa, nimemuona, tulikuwa wote, ndio kiongozi wao. Wewe lazima mkae kwa pamoja, kwa sababu mkurugenzi hachukui tozo sasa.
Katibu.
Lazima mkae mkubaliane namna ya kusimamia swala nini la usafi. Tumeelewana? Na wengine wote kumnisikia. Pawe pasafi. Lakini hakuna kutozwa 300 kwenye meza. Ukishakuwa na kitambulisho, uza mahala popote panaporuhusiwa.
Tunashukuru kwa hilo.
Usije kwenda kuuza mbele ya benki au kuuza mbele ya duka la mtu mwingine ukaweka bidhaa zako. Hiyo ni uvunjaji wa taratibu. Tumeelewana ndugu zangu?
Ndio, tunashukuru.
Asanteni sana. Ila wewe usiwe mbishi sana. Wewe unasikiliza kwanza.
siku ya mwisho ya watu kukata vitambulisho na imepita muda mrefu sana, na kwa maelekezo unayotoa haya, sisi kesho tutaleta na migambo na askari wa halmashauri, ile ambaye hana kitambulisho asifungue genge lake, kila akifungua sisi tutamfurumusha aondoke.
Sawa.
Utaratibu wa vitambulisho huu umeletwa na Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli ili kutuondolea adha hiyo kimbizana kimbizana ya kukamatana isiwepo. Sasa kwa hatua ya leo, yule ambaye hana maana yake anapenda hiyo hali iendelee kumtokea. Kwa hiyo sisi tuna vijana tutawatuma waje wafanye hiyo kazi, na mimi pia nitakuja kusimamia hiyo kazi.
Sawa. Sawa. Hilo tutawatangazia wote kuchukua kitambulisho.
Watangazie bila kitambulisho biashara imeota majani.
Sawa.
Lakini pia tutamtuma na mimi mkurugenzi apitishe gari ya matangazo iwatangazie, kwa sababu hatutaki uhasama.
Masoko yote, mikusanyiko yote, uwe ndani uwe nje.
Yote tuwatangaze.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.